Kwa nafasi ya kwanza nakaribisha mkutano la Yesu Kristo. Nakaribisha mkutano kwa jina la Yesu Kristo. Kwenye mitandao ya kijamii. Kwa nafasi ya pili nakaribisha wote watakaotufuata kwenye mitandao ya kijamii katika Kongo nzima na dunia pia. Wote watakaofuata ibada hii wote wanakaribishwa kwa jina la Yesu Kristo. Wiki mzima ambayo iliisha tulikuwa na somo ambayo ilikuwa ikizungumzia ajili ya kumshukuru Mungu, na kwa sikia leo tuna somo ambayo Mungu amekusudia ili tuweze kujifunza pamoja nanyi, inayosema wokovu yenye kuzaa matunda. Kinywa changu, haleluya. Sababu ukiniangalia mimi mnasema mwinjilisti akisema hivi hamtabarikiwa na kitu, lakini sema Mungu aliongea kupitia kinywa cha mtumishi wake. Haleluya. Na tutaweza kusoma katika kitabu kimoja tu, ila vingine vitabu nitakuwa nikivitafsiri wakati nikihubiri. Tutafungua kitabu ya Yohana, kitabu ya Yohana sura yake ya 15 na shairi la kwanza hadi 8, na shairi la kwanza hadi 8. Najua msomaji uko unajiandaa pale vizuri, na unapomaliza ile shairi la 8 utaanza tena 15 hadi 17, na apewe mikrofoni, unakaribishwa kwa utukufu wa jina la
Mzabibu wa kweli na Baba yangu ni mlimaji. Kila tawi ndani yangu lisilozaa matunda analiondoa, na kila tawi linalozaa analisafisha lizae matunda zaidi. Safi kwa sababu ya neno ambalo niliwaambia ninyi, kaeni ndani yangu na mimi ndani yenu. Sawasawa tawi lisivyoweza kuzaa matunda peke yake kama halikai ndani ya mzabibu, hivi hamwezi msipokaa ndani yangu. Mwenye kukaa ndani yangu na mimi ndani yake, huyu anazaa sana, kwa sababu pasipo mimi hamwezi kufanya neno. Mtu asipokaa ndani yangu anatupwa nje kama tawi na anakauka, tupa kwa moto yakateketea. Kama mkikaa ndani yangu na maneno yangu yanakaa ndani yenu, mtaomba neno gani mnalotaka na mtafanyiziwa. 8. Kwa hivi Baba yangu anatukuzwa, muzae matunda mengi na mtakuwa wanafunzi wangu. 15. Siwaiti ninyi tena watumwa, kwa kuwa mtumwa hajui anayofanya bwana yake, lakini nimewaita ninyi rafiki, kwa sababu yote niliyosikia kwa Baba yangu nimewajulisha ninyi. Ninyi niliwachagua ninyi, nami niliwaweka ninyi mwende na mzae matunda, na matunda yenu yapate kukaa, kusudi neno gani mtakalomba Baba kwa jina langu awape ninyi. 17. Maneno haya ninawaagiza ninyi, mupendane. Amina.
Haleluya kanisa. Pembeni yako kaa vizuri, sababu dunia nzima inakufuata. Kaa vizuri. Nimetanguliza kusema leo tuna somo inayosema wokovu yenye kuzaa matunda. Wokovu yenye kuzaa matunda ndio somo yetu ya leo. Wokovu ni thamani ya Mungu ailetayo kwenye maisha ya anayekula gharama ili aje akuokoe. Yaani wokovu ni kukombolewa. Kama sisi tulikombolewa na damu ya Yesu Kristo, ni sababu hatungeliweza kujitosha mahali ambapo tuliopotelea. Haleluya kanisa. Na yeyote ambaye ana majukumu ya kuzaa matunda ya yale aliyepokea kama wokovu, na matunda haya yanagawanyika kwa sehemu mbili kubwa kubwa. Sehemu ya kwanza ni matunda ya haki. Kusema matunda ya haki, yeyote aliyeokoka, aliyempokea Kristo anatakiwa kuishi maisha matakatifu, sababu Mungu alipomuumba mwanadamu alimuumba kwa mfano wake mwenyewe, na Mungu hakuwa na dhambi, Alafu Yesu Kristo iliwekwa kama kisima cha utakaso, ili sisi tuliokombolewa na damu ya Yesu Kristo tunapojikwaa au kutembea kinyume na mapenzi ya Mungu, tuwe wepesi kuwa tukijitakasa kila wakati na kila. Watu wamekuwa na tabia na kusema mwezi wa 12 imekuwa mwezi ya matengenezo, imekuwa mwezi ya kujitakasa. Kuna mtu ambaye alikukosea tangu mwezi wa kwanza, mwezi wa pili, lakini ameweka moyo mgumu ya kuja kukuomba msamaha, lakini anatumaini ya kwamba mwezi wa 12 ndiye atakuja sasa kusema mimi naenda tengeneza na nya fulani nishaka mkosea, sipendi kuingia mwingine mwaka na ningali nawekewa mroho yake. Kosea tangu mwezi wa kwanza, mwezi wa pili, alikuwa wapi kuomba msamaha? Alikuwa wapi kuja kukuambia basi mama, nimekukosea, tafadhali unisamehe? Haleluya! Na watu waliwekwa katika mioyo za watu, ni watu wengi waliwekwa katika mioyo za watu. Ama sisi wa Kristo, watu walitukosea na tumekataa kuwasamehe, tunakuwa na tegemeo ya kusema inapofika mwezi wa 12 sasa ndio tutaondoa kasirani. Oh, kitu ambacho tunaweza jua duniani tuko wageni na wasafiri. Haujui muda utakufa, haujui muda atakapokuja Bwana Yesu kulinyakua kanisa lake. Haleluya. Ninataka kusema yeyote ambaye amepokea wokovu, sababu damu ya Yesu imewekwa ili tuishi maisha matakatifu ya kuwa tukijitakasa. Mwako unalinganishwa na mlaaniwa, sababu mlaaniwa ni mfu aliye hai. Sehemu ya pili ilisema ni matunda ya kazi. Wakati umeokoka, tumepewa kazi ya kuwaleta watu kwa Kristo. Yaani unaenda kumakize, unaenda leta wale wa baraka wote, unawaonesha Yesu ni nani ambaye umepokea. Unaenda kwa walevi, unawaleta kanisani. Unaenda sijui kwa wakata, unawaonesha Yesu ni nani. Unaenda kwa yeyote, kwa wafumu, enda ingia manyumba ya wafumu, uwaoneshe Yesu ni nani, usiwaogope. Haleluya. Ama msema mtabakiliaye wana matiri mnaenda na yuwai ambaye alipitia ili afikie wokovu. Na yeyote ambaye ameokoka anatakiwa kuwa na ushuhuda. Sijui ushuhuda yako dada ni gani? Ushuhuda yako mama, baba, kaka ni gani? Ni kwenda kamata mamboga watu ukasoko zenye utalipata, ndio ushuhuda. Ushuhuda yako dada ni kukata mamimba, ndio ushuhuda. Ushuhuda yako kaka ni kukua toka beberu kwa kuharibisha akakudevierge wasika ya watu, ndio ushuhuda. Ushuhuda yako mama ni kwenda tu kutembea na waume za watu, karibu nyumba za watu, yani kuchanganya akili za wake za watu. Ndio ushuhuda wako mwenye unasema umeokoka. Na sisi tunakuja kanisani tusha tumeokoka. Me ushuhuda ni gani inayotufuata? Je, ni ushuhuda ambayo inaweza kutupendeza hata sisi kwa sisi? Kila mtu hapa na ushuhuda yake, na mimi kuna ushuhuda na wewe na mwingine na mwingine, sie wote dunia mzima, kila mtu kuna ushuhuda ambaye inamfuata. Chochote apandacho mwanadamu chini ya jua ni kile atakachokivuna. Maharagi hauwezi ukapanda muhogo uende uvune mimbo, haiwezekani. Hauwezi ukapanda ngano uende ukavune mtama. Chochote upandacho ndicho utavuna. Ukipanda wizi, mwisho wako utavuna wizi. Ukipanda kukata mamimba, mwisho wako utakata mamimba. Kwanza kama kata mamimba anashinda na mkata. Soma katika kitabu ya Ufunuo wa Yohana sura yake ya 19 na shairi la 10 inasema hata Yesu mwenyewe anayekuwa mwana wa Mungu aliyekubali mateso ili mimi na wewe tupate kuokolewa ana ushuhuda. Na unaposoma kitabu hiki kinasema ushuhuda wa Yesu Kristo ndio roho ya unabii.
Yaani Yesu Kristo ushuhuda wake ndiyo roho ya unabii. Kwanza, chochote ambacho Yesu alikuja kufanya chini ya jua kilitendeka kwa unabii. Yaani Yesu alikuja kukamilisha unabii uliotabiriwa na manabii. Unabii ni neno la Kiyunani inayo maana kusema mtabiri. Wale watabiri katika Agano la Kale walikuwa wanaitwa wanenaji, yaani ananena yale yatakayotokea mbele inayotokana na mapenzi ya Mungu. Na msemo mwingine, nabii ni kinywa cha Mungu, yaani ananena ujumbe ambayo Mungu anayaleta kwake yatakayotokea mbele. Yesu Kristo alikuja kukamilisha unabii uliotabiriwa na manabii. Haleluya kanisa. Na kuna wale watakayejiita manabii na si manabii, yaani watajiita manabii lakini hawataelekeza kanisa kuhusu toba. Toba ni kuleta tena uhusiano pamoja na Mungu. Wale manabii wanaojiita manabii na si manabii ya kuwatisha, yenye inaweza kuruhusu uende ujisha na mbuzi yako, yenye itakuruhusu uende ujisha kitu kenye wenye ujisha, sababu amekupa neno ya kukutisha na kukwambia utakufa au utafanya ajali ama bibi yako ataavorte au sijui ndio kitu kibaya kitakupata. Alafu ukitaka ujizuize na kile kitu, Mungu anasema ulete mbuzi na unaleta ile mbuzi. Yaani watanyanyasa watu ajili ya kujitajirisha wao wenyewe. Kanisa itabaki maskini, lakini wale manabii wanakuwa matajiri. Au mchungaji kamili au kinywa cha Mungu anatakiwa kubariki kanisa ili kanisa naye anakuwa tajiri. Haleluya kanisa, haleluya tena, haleluya tena. Ule njoo mtumishi wa kweli anabariki kanisa, vijana wanaolewa, wengine wanapata makazi, mimea anapopotea. Kuna wale ambao wanapotea kwa kujua na kuna wale ambao wanapotezwa sababu ya kutokujua. Ndio maana shetani amevaa picha ya Mungu, yaani shetani anakuja kama Mungu mzima, lakini ndani mwake na ni mbwa mwitu. Shetani hatakuja kutoka kuzimu kama shetani, lakini ana watu wake ambao anaweza kutumia ili aje akaharibu kanisa. Na lengo ya shetani ni kumtosha mwanadamu katika uhusiano na Mungu. Ilikuwa kutenga mwanadamu na Mungu, na wakati unapotengwa katika uhusiano na Mungu unakuwa mtumwa wa shetani. Ndiyo maana watu wameingiza vitu vya kidunia ndani ya kanisa. Mtazani ni kwa utukufu wa Mungu, lakini mnarudishia shetani utukufu na sifa. Haleluya kanisa. Tukamate mfano ya Rose Muhando wa Tanzania. Leo ameingiza madasi kabisa, unaweza ona na shingo katoto kengine unatingiza shingo, unasema mara hiyo yako kwenye tena lao. Shingo yake naomba tupo mara. Manyimbo kulala chini, kurukaruka. Na watu wameviingiza ndani ya makanisa, wameviiga sababu hawana macho ya kiroho, hawajui wakati wanapoimbaimba kurukaruka, kutingiza shingo, wanarudishia nani utukufu? Wanarudishia nani utukufu? Je, utukufu ni wa Mungu au utukufu ni wa kidunia? Yaani ni shetani mzima ambaye tunayerudishia utukufu kuliko kuirudishia Mungu. Nakumbuka Yusufu sana katika kitabu ya Mwanzo sura yake ya 41 na shairi la 38, Yusufu akawa utumwani mwa Farao. Ikafika muda Farao akaota ndoto. Farao alipoota ndoto, ile ndoto hakuweza kuitafsiri yeye mwenyewe, lakini ilibidi inapomshinda kutafsiri aite wachawi waweze kutafsiri ile ndoto. Kusudi gani Farao aliita wachawi? Ni sababu Farao alitumaini wachawi ambao wanayekuja kanisani kama Wakristo, Lakini ndani mwao wanatumainia miungu. Wakati wa shida hawatakuja kanisani, hawatawatafuta wachungaji, lakini watatafuta wachawi, watatafuta mambuzi na makuku na madendo kuzipeleka kwa wachawi kuliko kuzileta kanisani. Farao alipoleta wachawi hawakuweza kutafsiri ndoto, lakini ilibidi aitwe mtu wa Mungu Yusufu, sababu Yusufu alikuwa mcha Mungu na kitu ambacho kinatokana na Mungu, sababu ile ndoto ambayo Farao aliyoipata haikutokana na mapenzi ya Shetani, lakini ilitokana na mapenzi ya Mungu. Na kinachotokana na mapenzi ya Mungu inabidi mcha Mungu ndiye aweze kukitafsiri. Ndiyo maana wakaleta Yusufu aliyekuwa mfungwa gerezani, wakamleta mbele ya mfalme. Farao akauliza, tupate wapi mtu kama na huyu ambaye Roho wa Mungu umekaa ndani mwake? Mbalimbali ya Yusufu. Na kama iliandikwa hivyo, ikamaanisha ya kwamba kulikuwa sehemu mbili ambazo Biblia iliweza kumaanisha. Sehemu ya kwanza, Biblia ikamaanisha ya kwamba nafasi fulani panaweza haribika, nafasi fulani panaweza kuwa wenye dhambi, lakini watakatifu hawawezi kosa katika kundi. Kwa ishaba ya baraka, baraka, baraka. Hata katika mitualite wanasema ile mitualite ishaba ya wamwizi, wamwiba chakula kwa mamariazi, wajamungu wako ndani ambao wanasizuiana kusema wapagani wanawapita nguvu, ndio maana chakula inafanya nini? Inaibiwa. Na maana ya pili kamaanisha ya kwamba Yusufu kuinuliwa kuwa premier ministre ikamaanisha katika mateso unayoyapitia, sababu mateso unayoyapitia ni pale ambapo kunawekwa ushindi wako, sababu Potifa alijua ya kwamba anampeleka Yusufu kumfunga na tafia huko, lakini hakujua ya kwamba anamchilia. Sehemu unayoyapitia ni mule mule mnawekewa pete yako. Hakuna mwenye atavalaka pete kama hakupitiaka seliba, jamais. Katika ndani ya kanisa asuke mkono. Wewe unaliwaka nuko Maria. Katika madharau unayopitia leo, ni ndani ya ile madharau ndimo mnawekwa heshima yako. Ndio maana Biblia inasema maisha ya mwanadamu ni fumbo. Tunaweza oneana leo, lakini haujui kesho yake. Haujui kesho ya yule ambaye unayemdharau leo, unayemtupa nje na mpandisha na mshukisha, haujui kesho yake. Maisha ni fumbo inayokuwa mikononi mwa Mungu ili tuangamizwe, lakini kazi ya Mungu ni kututosha ndani ya mashimo na kutufanya kuwa hai. Wanadamu wanatutoa mavazi, yani mwanadamu anaweza kukutoa mavazi, anakutembeza katika mji mzima, lakini Mungu asema kazi yake ni kutuvika tena mavazi wakati wanadamu wametutoa mavazi. Wanadamu wanaweza kutufungia njia ili tusiende mbele, turudi tu nyuma, lakini kazi ya Mungu anafanyaka kondrere, anapasua kwenye hakuna njia, yani anakufanyizia katirisa. Wanadamu wanaweza kutusemea uongo, yani wanafanya montage juu yako, wanasema juu aka kama mtu kashatuonea tukafanyizia montage, lakini kazi ya Mungu ni kutetea walio wake. Haleluya kanisa. Kazi ya Mungu ni kutetea walio wake, sababu wanadamu ni wabaya. Wanaweza kufanyia montage na kweli atakia sema hapa, wanasema ni kweli alisingira. Hizo nasema pale alisingira. Eske kweli kweli? Sisi wenyewe tunakuwa wa kwanza wa kuharibisha ile katiba, sisi tulikapanga. Lakini neno la Mungu ni amina na kweli. Neno la Mungu ni sheria inayokuwa tofauti na sheria ya wanadamu. Kiwepo kati ya vitabu vitano vya sheria, yani Mwanzo, Kutoka, Mambo ya Walawi, Hesabu, alafu Kumbukumbu la Torati. Maana ya kusema Kumbukumbu la Torati ilimaanisha ya kwamba mwanadamu ana asili ya kusahau. Vile vitabu vitano vinaitwa tena vitabu vya Musa, Yaani mwanadamu ana asili ya kusahau. Unaweza tendea mtu mema leo, lakini juu ya kakosa kamoja kenye umemtendea, ile mema yako yote inakuwa zero. Anasahau, anasahau, ndio anakukonsidera sawa mavi. Mwaka mmoja imeisha, uko na mulea, uko na mtendea kila kitu, lakini sababu mwanadamu ana asili ya kusahau tangu wazazi wetu, yani tangu Adamu na Eva, mwanadamu ana asili ya kusahau. Mwanadamu anasahau mapatano yake na Mungu. Ndio maana kitabu ya Kumbukumbu kilikuwa kati ya vitabu vitano vya sheria, sababu mwanadamu anapojisahau akumbuke yale ambayo uliyomtendea, yale ambayo Mungu aliyomtendea. Amen kanisa. Ndani mwetu tunabeba Biblia, lakini hatujui thamani ya yule Mungu anayekuwa ndani ya Biblia. Haleluya. Ndio maana unaweza ona mtu kabisa atabeba double Biblia, useme kabisa huyu ni mwinjilisti ataendaka mbinguni. Huyu kabisa ufalme wa mbingu ni wake. Angalia matendo yake, utasikia na nozi. Iko naimba mema matendo yenye anafanyaka busiku ndole migulu kwingine kuna vina mwenye alikuwa naimba. Oh, mtu kwa naimba njoo mchana mwenye anapenda mafumu sana. Mtu kwa naimba kabisa kuna hubiri au kama mzee ni mzee wa kanisa, mema matendo yake eske kweli kweli inamshuhudia ya kwamba mlango wa mbingu ni wazi kwake. Niseme pasta au niseme ni askofu au na yeye mzee mtakatifu mtakatifu, matendo yake yetu kuna deviation baseka watu mchana na usiku, ndio kazi yake, ndio kazi yake. Mwenye wokovu. Hata tunaleta pasera wa kutoka sijui kama ndio Sango, tulete kama mwenye alikuwa hapa, kama ndo nani mwenye alikuwa hapa, nani jina lake nani? Kama hauna maono ya wokovu, wewe uko tu maimai mzambi, wewe uko tu mzalendo ndani ya dhambi. Hata wataleta neno la Mungu, uko tu mzalendo. Hata wataleta neno, uko tu mai mai. Atarudia na waza watu wameokoka, mena hawajaokoka. Chochote tunachokifanya chini ya jua kweli ni kwa neema, lakini inapaswa kuwa na fondation za maono, alafu realization inakuja baadaye. Meno umekianza mu maono. Ndio maana unaweza kutanisha garso ameneza planta trasenga, hana mawazo ya kuoa, lakini maneno itamfuata nyuma, utasikia wanasema inawezekana ile Biblia alisimamishake. No, sio kusema alisimamishake. Hana maono ya kuoa, lakini iko na maono ya kufanya biashara, iko na maono ya kufanya maproje. Haleluya kanisa. Situkuna vivile karanga haya wawaka anajipi maneno yake amule Biblia alisimamisha akosa. Akosa alisimamisha. No, iko ku normale. Iko ku normale. Hana ndio maono ya kuoa. Kila mtu kuna maono yake. Maono ya kuoa ikikuruhusu uoe, utaoa. Kama hauna maono ya kila mtu atauchukua mzigo wake mwenyewe. Na kitabu ya Waroma sura yake ya 14 na shairi la 12 nasema kila mtu atatoa ripoti ya yale aliyoyafanya chini ya jua. Kila mtu angeliangalia ni mzigo gani ambayo utachukua, ni habari gani utakaitoa mbele ya Mungu yale uliyoyatenda ukiwa chini ya jua. Ni vitabu viwili vinaenda pamoja. Haleluya. Sasa ni kitabu ya Mathayo. Mathayo sura 7 na shairi la 21 nasema sio wote wamwitao Bwana Bwana ndio watakaingia katika ufalme wa mbingu. Tuko katika somo ambayo inasema wokovu. Sio wote wamwitao Bwana Bwana, yaani sio wote wanaoenda katika njia moja wanaenda fasi moja. Tutatoka hapa sio wote. Bali hayo kusema tunaenda fasi moja. Sababu kila mtu atachukua mzigo wake mwenyewe, kila mtu atatoa ripoti yake, kila mtu atatoa ripoti yake, na sio wote wanaosema Bwana Bwana.
Ufalme wa mbingu. Haleluya kanisa. Haleluya tena. Yaani wakati tunapowahubiri kuhusu wokovu, wakati tunapowahubiri kuhusu neno la Mungu, sababu maandiko matakatifu katika Zaburi, neno la Mungu ni taa kwa miguu yetu na nuru kwa njia zetu. Yaani tunapowahubiri kijamii kwenye TV kanisani, ni sababu mulikombolewa na damu ya Yesu Kristo. Yeyote aliyekombolewa na damu ya Yesu Kristo, ili asije akarejelea maovu. Haleluya. Asije akarejelea maovu, sababu alikombolewa kwa damu ya Yesu Kristo, alikombolewa kwa neema. Na sababu ya pili ni wale wasiomjua Mungu waweze kumjua Mungu. Ndio maana tunawahubiri mchana na usiku, na ndio maana niko hapa kubwa sote siku za mwisho tuweze kumlaki Bwana, tuweze kukula naye, tuweze kukaa naye. Haleluya. Sababu Adamu wa kwanza alipoteza ulimwengu kwa kweli. Babu katunda tunamsaka kama ilikuwa kama mapera, kama ilikuwa kaporo. Ule Adamu alipoteza ulimwengu. Ninasema siku na monaka inaomba nikuulize, kwa nini ulipoteza ulimwengu? Ilikuwa tunda gani uliyekula katika shamba la Edeni, Adamu? Lakini pakakuja Adamu wa pili ambaye ni Yesu Kristo mwenyewe, mwana wa Mungu, ambaye alikuja kukomboa ulimwengu kwa damu yake mwenyewe. Yaani tunapohubiri kuhusu Yesu Kristo, kuna faida moja tu ambayo tulipata kwake. Kama utaongeza zingine mafaida ni zako. Haleluya. Yaani matunda ambaye Yesu Kristo alizaa ni kutukomboa kutoka utumwa wa shetani na kutufanya katika tena turudi katika uhusiano na Mungu na tuitwe tena wana. Ile ndio matunda tunapata kwa Yesu. Kama na zingine mnaziongezaka, mnaziongeza, lakini tunda kubwa tuliyoipata kwa Yesu. Mwenye hana marafiki, jua ule mlevi anakunywa pombe ya wengine. Ukiona mlevi mwenye na marafiki, jua ule mlevi anauzaka pombe. Haleluya kanisa. Haleluya tena. Yaani sisi wa Kristo tunatakiwa kuwa mfano bora yenye kuigwa na watu wote, sababu wale wasiamini wametangaza msimamo wao. Wasiamini wametangaza msimamo wao kutushinda sisi ambao tunasema tumeokoka. Yaani msiamini anatangaza msimamo wake wazi. Nani mwezi wa 8 wakati nilikuwa Tanzania, ndio niliona ya kwamba wasiamini wanatangazaka msimamo yao wazi. Yaani wakati nilifika kuongea mambo mengi, ila somo yetu natualika kufanya mambo mbili makubwa makubwa. Sehemu ya kwanza ni kuishi maisha matakatifu, na sehemu ya pili ni kuwaleta watu kwa Kristo. Basi na Mungu awabariki. Kufuata kwenye mitandao ya kijamii katika Kongo na dunia nzima, sijui walio Beni, Butembo, wote wabarikiwe na Bwana.
Tunasema asante sana kwa neno la Mungu ambao tumesikia kutoka kinywa cha evangeliste wetu Jean Baptiste. Tunasema merci sana kwa wote ambao wameshiriki. Hivi vita kwa salama watatindikiza kipindi cha mahubiri, na karibu wazee wetu wa kanisa kwa ajili ya kusimamia hii ndegea ya moja ya kumi. Karibu.